Wamekuwa wakikejeli kwa mzaha ahadi yake ya kujenga barabara ya kilomita 750 kutoka Isiolo hadi Mandera. Rais sasa akisema serikali yake iko mbioni kuhakikisha mradi huo unakamilika haraka iwezekanavyo. Emmanuel Toa alikuwepo, hapa taarifa yake.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari.
Ni video ambayo imekuwa ikienea mitandaoni kwa kasi tangu ziara ya Rais William Ruto kaskazini mashariki majuma mawili yaliyopita.
Barabara Wakikuyu wanasema hey, hey, hey.
Vijana mitandaoni, haswa kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok,
Wangwana wa Mandera hamjambo.
wakitengeza video za kukejeli ahadi ya Rais William Ruto ya kujenga barabara ya kilomita 750 kutoka Isiolo hadi Mandera. Baadhi wametengeneza hata fulana hizi za kuelezea hotuba hiyo ya rais ambayo aliitoa katika siku yake ya kwanza katika kaunti ya Mandera.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi.
Jumatano, Rais Ruto ambaye amerejea kutoka mjini Addis Ababa, Ethiopia, amewajibu wanaomkejeli.
And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke.
Ruto akisema mradi huo utakamilika kabla ya muhula wake wa kwanza kufikia kikomo.
I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera, because for a very long time we have left northern Kenya behind.
Haya yakijiri siku moja tu baada ya naibu wake Profesa Kithure Kindiki pia akiwakemea wanaoendeleza kejeli hizo.
But because the person making jest ako kwa simu hapo, ajui Samatar ni wapi, ajui Kotulo ni wapi, ajui sijui ni wapi. So anafanya mzaha.
Kauli ya Kindiki ya idadi ya wanakandarasi ikitofautiana na ya bosi wake.
There are 11 contractors on the ground as we speak.
And I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground. Barabara pia iko na contractor.
Itakuwa ngoja ngoja kuona kama ahadi hii itatimizwa, huku Wakenya wakiendelea kuwa macho na ahadi za Rais William Ruto baada ya kumkashifu kwa kuwa na mapungufu ya kusema ukweli. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo nafikiri umeweza kumsikia pale kauli za rais akisema kwamba mwache mzaa, msiweke dhihaka. Ana mpango wa kuhakikisha kwamba barabara ile inakamilika, wakandarasi wapo, sio chini ya 7, manake ndio hali ilivyo kwamba barabara itajengwa. Baadaye mtazamaji, itakuwa tuna barabara ya kuzungumzia maswala ya afya hapa nchini Kenya, hususan tukimulika swala zima la SHA, na hawa ndugu zangu watakuwa hapa studioni kueleza na kufafanua. Je, tuna haja ya turudi tena nyuma ya pazia tukajipange upya, ama tuna fursa ya kurekebisha wakati tushaanza safari mpya? Ni masuala ambayo tutayajibu bila shaka baada ya kikao cha siku ya leo hapa Maskani na Mia Rashid Abdalla.